Naitwa Sharif aka Noble Rhymes, all the way from Arusha. Natokea Arusha Ngarenaro. Yeah.
Umekuja Dar lini na umekuja kufanya nini?
Almost 2 years chuo. Nasomea IT, nasomea IT.
Ah, okay.
Yeah.
Na muziki ukikumbuka ulianza lini na nini kilichokuinspire?
Okay. Mi nimeanza career ya mziki ile kuanza kuandika nikiwa na miaka 16 or 16.
Yeah.
Aliniinspire sana ni rest in peace Godzilla, kwa sababu mi napenda sana mziki, napenda sana especially hip hop, napenda sana kusikiliza hip hop thoughts, mawazo, and I feel like I'm connected kwa hizo vitu, lakini nilikuwaga nasikiliza watu wengi. I remember mamangu alikuwa anapenda sana kuwasikiliza kina Ngwea, kina Professor J. Yeah. Kwa kutokea hapo nikawa nasikiliza, then kuna mabrother zangu wakawaga walikuwa wanapenda sana kuplay nyimbo za kina 50 Cent, Jay-Z, Lil Wayne. Ndo nilipoanzia 2010 na hisi way back. Nikaanzaga kumsikiliza Jay-Z. Sasa nilivyokuwaga namsikiliza Jay-Z, kama kwenye Cartel 3 ile, namsikiliza, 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 lakini nilikuwa sielewi, lakini napenda ile vibe, yani the way Jay-Z ana flow like. Nikawa natamani siku moja na mimi niwe nafanya kitu kama hicho, lakini nilikuwa sijui kivipi. Ikaenda nikafika kwenye la 4 hivi, nikaona naanzaga kwenda kwenye kuna Arusha, kuna sehemu fulani panaitwa Shamsi. Kuna bar fulani inaitwa Arusha Raha, walikuwaga wanakujaga kina JCB na Kotunako, Waturutumbi wanachanaga pale. Sasa mimi nilikuwa nikitoka shule, nilikuwa nasoma Sakina. Nikitoka shule ni njia pale napitia Sakina, Shamsi ndo Ngarenaro. Nikawaga napitia pale naangalia kina JCB the way they kill it. Sasa na kuwa na connection ile from Jay-Z to kina JCB wale na Kotunako, okay, nikawa nasema, nikawa naambia hivyo hivyo marafiki zangu kwamba one day nitakuwa rapper mkubwa tu, nitakuwa nitashine hivi na nita represent, kwa sababu mimi hip hop kwangu it's all about self expression, kwa express, kwa sababu kwenye community yangu kuna watu wengine hawezi kufanya kitu kama hichi, hawezi ku express ideas zao in terms of rhymes kama navyofanya. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni hivyo, na nikawa na matarajio yangu makubwa niwe siku moja na uwezo wa kuexpress nafsi yangu kwa kutumia rhymes and bars. Kwa hiyo nilipokuja kufika kwenye miaka 14 ndo nikaanza sasa kupay attention, kwa sababu nilikuwa natafuta rapper gani ambaye nitamsikiliza afu niwe kiurahisi niweze kufanya kama yeye. Yeah, shout out to Godzilla. Godzilla alikuwa na, yani nilikuwa nikimsikiza Godzilla, I feel my sound there, najisikia kama ni ile sijui stay miaka kibao na hapa maarifa, nilikuwa najisikia kabisa. Kwa hiyo ilipofika miaka 16 sasa ndo nikawa nimeweza kumfit kwenye viatu vya Godzilla fresh, ndo nikaanza na mimi kuandika vitu vyangu ambavyo ni thoughts zangu hivyo. Yeah.
Yeah. Umemtaja mama kwamba alikuwa anasikiliza kina Ngwea, kina Professor. So anapenda hip hop mamako?
Mamangu ni mtu wa dini sana, lakini pia ni mziki sana.
Yeah.
Ndo yeah. Kwa alikuwaga yani nahisi alikuwa anasikiliza kwa kupenda.
Yeah.
Lakini sasa mi nilikuwa na sikio la tofauti kidogo, yani nilikuwa nikisikiza kwa mfano nyimbo kama Mikasi, yani najiuliza how, yani mtu unawezaje ukatulia ukaandika kama ile, sijui kuna nyimbo sijui zile za Gift kama za kina Ngwea. Nilikuwa najiulizaga sana ni wakina FA wanafanyaje, wanafanya hivi, lakini sasa still nilikuwa sina ile connection ya kuconnect kwamba akili yangu na mistari. Kwa hiyo nilipokuja kupata uwezo nilipofika hiyo miaka 16, kuanzia hapo sasa ndo nikawa na uwezo wa kuandika, kuexpress hivyo 17, lakini haikuwa serious kwa sababu iko kipindi nilikuwa shule. Nilipokuja sasa kumaliza form 4 2018 ndo nikaanza sasa kuandika ile serious, naingia studio na nikapata mtu kama niseme coach, eh? Yeah, kama coach, shout out to Flux, yuko Arusha sasa hivi. Ndo akawa ananielekeza, ananipa madini hapa fanya hivi. So nilipokuja, nilivyoenda advance, nikakutana pia na wanangu Mwanza. Nikakutana na kina Sonten, J Mike, Kevin X, tukaform crew yetu inaitwa Akili Kwanza. Yeah, ndo hapo nilipoanza sasa kuona kama rocket imeanza kulaunch, kwa sababu nilikuwa, unajua Arusha kuna some kind of hip hop ambayo inapatikana Arusha.
Na Mwanza ipo. Sasa nikawa nimepata fusion ya hivyo vitu viwili, hip hop ya Arusha na ya Mwanza, nikaifuse, nikatengeneza hip hop yangu mwenyewe, yani nikatengeneza some kind of styles ambazo obvious mimi naziaminia, kama multisyllable nimejifunzia nikiwa shule, jinsi uandishi wa tofauti, maana tulikuwa tunasikiliza sana akina Busta Rhymes, Fid Q, akina Lil Wayne, tulikuwa tunawasikiza sana kwao, na mimi huko huko ndo nikawa napata hizo style hivyo.
Oh, awesome. So in case kama Godzilla angekuwa hai, ungekutana naye ungemwambiaje?
Hey, the great, yani kwenye nahisi kuna kwenye yani wanaposema universe iko kwenye akili ya mtu. Sasa mimi kwenye ulimwengu wangu, mtu ambaye yuko on top of that universe ni Godzilla, kwa sababu Godzilla ni mtu ambaye alikuwa yani achani, alikuwa kama anaongea yani sio kuongea, anakupa ile yani ana connect, yani akiongea una feel, yani kuna feel fulani nilikuwa yani mimi nikimsikia Godzilla najisikia kama inanigusa, yani kama nikugusa, yani niseme kuna connection kabisa naisikia, yani through rhymes Godzilla. Kwa mfano kama hata hiyo Hard Work Pays aloisema, kuna nyimbo kama Stay, kuna nyimbo kama Get High. Yeah. Na baadhi ya freestyle za Godzilla nilikuwaga natamani sana kufanya kitu kama Godzilla. Yeah.
Awesome, awesome. Kwa nini ulishiriki Mkali wa Bars?
As I said before, mi napenda sana hip hop. Yani every sehemu yoyote ambapo watu wanafanya kitu kwenye mdundo wa hip hop afu wana rhyme, mimi ni sehemu yangu everywhere. So mi nilivyoona hii mwanzo, nakumbuka nilikuwa niko studio kule kwa Rando, nilikuwa ndo nafanya nahisi mastering, kwa sababu hii freestyle ilo submit nilikuwa nataka yani nifanye kama official. Sasa JIG ndo akatoa, alikuwa sijui ni anaongelea nini, sijui akasema kwamba kuna Mkali wa Bars. Sasa sikuitilia akili, nilivyorudi nyumbani nikawa na peruzi peruzi ndo nikaiona, nikasema Ndo kama siku ngapi hivi nikaona watu wameanza kusubmit, nikaonaona pale akina nani, na mimi ndo kwa sababu yule jamaa niloshoot naye na ile alikuwa amenitumia video, nikaona ni kama fursa, kwa hiyo nikaisubmit kama nini, kama kwenye ile shindano la Mkali wa Bars. Yeah, kwa sababu mimi napenda, yani apart from all, sijui hata kusingekuwepo na hela, kusingekuwepo na mimi napenda sana kuchana. Yani sehemu yote ambayo kuna michano mimi napenda kufanya. Naamini pia ni itanikutanisha na watu ambao tuta connect na yeah, na vitu vingine vitaweza kutokea kama unajua, yani ukishakutana na watu pia kuna connection.
Yeah.
Sikia, the dream started tangu niko 16, kama utani nigga nkaanza drop 16 behind the bars, I say my niggas wanna spin, afu kila nacho speed tayari kisha kuwa clean.
Pata.
I started alone kajeshi la mtu mmoja, na nikitembea behind me kuna masoja, dream kwa namba moja juu kama hover, ndo maana hata klasi kuwahi kuwa doja, they tryna stop ila I'm keep moving. Mwanzo ulivyoanza walisema I'm gonna lose, vitu ni vingi ila we never get confusing. I'm 21 now but still I'm proving so chawi. Natembea na dua za mama, anakesha kunombea usiku mpaka mchana, hata nikifa leo kwa game niache alama. I know that mama, ndo maana napambana, hawatupendi ila still wanatuchekea, wanajifanya friends kumbe ni mafake pair, kusapoti kwao mpaka usikike on air, ila whatever happen nobo sijawahi kukea. Shout out kwa wanangu wana show real love, two for the yeah.